Tuangalie siasa ambapo huku zikiwa zimesalia siku 3 kabla ya kesi ya rufaa ya ripoti ya BBI kuanza rasmi kwenye mahakama ya rufaa, naibu rais William Ruto ameendelea kupinga BBI huku akisema kwamba wanaopendekeza mswada huo wana ubinafsi.
Akizungumza kwenye sherehe ya kumsimika askofu wa kanisa la Full Gospel David Macharia katika kaunti ya Nakuru, Ruto amesisitiza kwamba kuna masuala muhimu kama vile hali duni ya kiuchumi nchini na vile vile COVID-19 ambayo anafaa kutatuliwa kwanza kabla ya siasa za BBI.
Naibu rais aliandamana na viongozi wengine kutoka eneo la Bonde la Ufa wakiwemo magavana, gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, gavana wa Nandi Stephen Sang na vilevile seneta wa Nakuru Susan Kihika miongoni mwa viongozi wengine.
Sisi tunawaambia, my friends, wajinga waliisha Kenya. Hamuwezi kutuambia ya kwamba ikibadilishwa katiba viongozi wapate vyeo, mgawane mamlaka, ati mwananchi mdogo atafaidika. Sisi tunasema wachaneni na katiba, tuunde sera itakayoweka pesa kwa biashara ya mwananchi.